Yule bibi alikuwa anataka kuolewa na ng'ang'a yetu.
Naona kama ni yeye, lakini huyo wako nani?
Huyu sasa sijui kama Huyu
Kai momo.
Mtoto ataweza kufa mama.
Hawezi kufa, ni ile makosa sasa, tumeingia kwa ile makosa.
Mtoto na huyu mtoto kwa utakuwaje sasa hapa?
Bwana yetu, oi, saidia.
Kiboma sasa hatuwagi.
Unajua kuna kitu sielewa hapa, nini inaendelea?
Hii ni makosa. Huyu ametubidi huyu mtoto ni
Daktari.
Bae, bae.
Daktari.
Bwana yetu, Bwana yetu tusaidie.
Nafuu.
Hii ni ya mzee, mzee, hebu
Hii ni maneno gani hii sasa?
Akunywe kidogo. Akitaka kukufa akufe.
Si utuitie gari.
Eh?
Masai.
Akitaka kukufa akufe.
Tusaidie.
Ile shida tumepitia kwa hii baba ni
Sia.
Huyu amekuja.
Hey, dad. Huyu ni msichana wako ama ni mama? Unajua hata kidogo naanza kunichanganya.
Huyu ni mama.
Mimi sina maneno mengi pale.
Hey, baby, uko aje?
Poa poa poa.
Yeah. Hi.
Nakumiss.
Sana sana sana. Hey. Habari ya huko? Eh? Eh? Ah, si mbaya sana.
Hai,
Eh? Eh.
Eh, hapana.
Hapo.
Una vile nakaa alafu. Look at me.
Eh.
Alafu look at you surely.
Sina
Ka staycation hivi Malindi, Nanyuki.
Sasa enda Nanyuki.
For real?
Eh.
Oh, that's my baby.
Wow.
Head over heels for that someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Yes, Lokoboko, Maasai Lenana, na mnavyonitazama pande ujue kwamba mambo yanaendelea kuchemka na mambo iko fresh barida. Kuna wala mafans wangu for the first time mnaingia kwa Maasai Lenana Lokoboko channel, make sure jamani una subscribe pale. Hiyo ndio the only support unaweza nipatia. Alafu acha comment. Unajua comment yako ndio inanipatia morale, inaniambia Maasai unafaa kufanya namna hii, unafaa kufanya namna hii. Na ndio maana tuko pande hii leo. Kama uliocha the previous episode ambayo ilipita pale, unakumbuka kwamba tulikuwa tumezungumza na daktari na akasema ako barabarani anakuja, hata kama atachelewa, lakini bahati mzuri amefika, ako hapa. Secondly, mandugu za mzee Gikonyo hapo, unajua hata sijaintroduce daktari jamani. Daktari aki samani, pole pole kwa hilo.
Masai.
Yes, shukrani sana. Vile ni, kuna time uli request kwamba unahitaji kuona wasee ambao wako karibu na mzee Gikonyo na
Mimi ndio daktari.
Sawa, karibu.
Nilisema tujuane kidogo.
Yes.
Hii sherehe ya Mzee Gikonyo ya introduction ni lazima nihusike nione vile kunaenda.
Yes.
Chiko na maneno kadhaa nilitaka kushuhudia.
Sasa kabla tuendelee, wacha kwanza wenyewe wajiintroduce. Unajua hata hatujawajua majina, kuna mafans wanauliza huyu anaitwa nani? Sasa at least utasema tu jina, wewe ni nani na huko hapo kwa na sababu gani, pia utasema jina yako juu hao wengine tunawajua mpaka mafans wanawajua. So wacha tuanzie hapa, at least useme jina yako na alafu useme sababu kuu ya kukuja pande hii, ndio tuendelee kuanzia hapo sasa.
Haya, mi naitwa Mwangi na mi ni ndugu ya Gikonyo na tumekuja hapa kwa sababu ya kutafuta suluhisho ya hii boma ya Gikonyo kwa sababu kuna tofauti kidogo hapa wasilizani vizuri na mabibi zake. Kwa hivyo sasa ametuita kama sisi ndugu zake ndio tupate suluhisho kwa hii boma yake. Tunataka kufika hapa ndio tumefika, ndio tuache hii boma yake imesimama na imerudi kama kitambo. Kwa hivyo ndivyo tuko hapa na tutaacha kama boma yake imesimama na irudi kama vile iko.
Shukrani sana. Yaani umeongea muongee na ubusara. Najua palipo na wasee wanasemanga ah, vyeza haribika jambo. Na nashukuru kwa busara yako. Acha tuzungumze tusikie tena mwenzetu hapa.
Nimeingia hapa mimi nikiwa naitwa Njoroge na mimi nani ndugu ya Gikonyo. Sasa tumekuja hapa tukiwa na mambo kidogo kidogo tunasuluhisha juu Gikonyo ni tuko tukiwa mabrothers, tuko hii bama tunatakaga mambo iende vizuri juu hata mimi ukiniona mimi ni mtu wa Mungu na tunajaribu tu kuongea ile mambo inaweza kusuluhisha ndani ya hii boma.
Ndio tuwe tunaendelea vizuri juu Gikonyo ni ndugu yetu na hatuwezi kumweka nje.
Yes.
Hatuwezi kumtupa juu tulitoka tumbo moja na tukalelewa pamoja.
Yes.
Isipokuwa kuna kuanga na vitu zingine sina, yani macho inaonanga vitu mingi. Sasa sijui ni nini Gikonyo aliona ndio aharibu boma yake, na hiyo kitu ndio tunataka kuangalia na tujue sana.
Yes.
Ndio sasa tumekuja hapa tukiwa na huyu ndugu yangu, hata daktari namuona, namfanya vizuri, mko karibu, tumemkaribisha.
Nashukuru sana. Ma'am, habari ya leo?
Yes. Mzuri sana.
Unakaa leo na umehuzunika sana kwa nini? Kwani Shida iko wapi?
Si kuhuzunika. Hii mambo tangu tusikie ati akaunti zote za bwana yetu zimeenda na msichana. Hii kitu imetupea shida sana juu tulisema hapo mbeleni watoto waendi shule.
Yes.
Wafanyikazi walipwi. Sasa tulikuwa tumeita hawa brothers wa bwana yetu hapa, hao wote ni mabwana zetu. Ndio tusuluhishe hii mambo, tujue venye boma itarudi kama kawaida, tujue kama akaunti zitarudi kwetu. At least tuone kama hii nyumba itaendelea kuenea. Tukiwa na bibi mkubwa hapa, ndio tuone venye mambo yetu itakuwa sawa. Ndio sababu tuko kwa kikao leo.
Yes, ma'am. Habari ya leo?
Salama sana sana.
Salama.
Niko salama.
Najua wewe ndio kiongozi wa hii boma.
Ni kweli.
Wewe ndio ulikaribisha huyu mwenzako hapa.
Ndio.
Hata tunavyozungumza hivi ona wale tulikuwa tunasubiri nafikiri ndio hao wamefika. Na nashukuru kwa maana at least mumechukua muda. Umechukua muda yenu na mkafika pande hii. Yes, ma'am. Habari ya leo? Kwa salama KAREMI. Naona at least mmechukua muda. Na unajua hakuna mtu anakuanga free hata amekaa mahali ametulia. Sasa ako na free time hapana.
Ni huyu ama ni huyu
Kila mtu inakuwa kila kitu ambao unafanya hapa chini ya jua inakuwa ni kutenga muda.
Kwani wanamjua? Eh?
Sasa najua umeacha kazi yako mahali na umekuja pande hii. So Mr. Mwangi, nafikiri kwamba wale wageni tulikuwa na
na huyu wako nani na nani?
We ndina mawira umania.
Huyu wako nani
Niĩ ndikĩna acio he niona ndakĩmaka. Nĩ kuona atĩ mũtumia
Huyu wako nani nani?
Sasa unajua mkianza kuongea Kikuyu yake unajua kuna wengine hapa hatuelewi.
ona nĩ ũrĩa warĩ wa Ng'ang'a
Mkizungumza ile kitu yenye hata si hata tunaweza tukasikia jamani. Yes.
Huyu wako nani nani?
Hata nimeshangaa. Huyu ndiye si yule bibi alikuwa anataka kuolewa na Ng'ang'a yetu.
Ati?
Naona kama ni yeye, lakini huyo wako nani nani?
Ni huyu sasa sijui kama bibi ni
Kae momo we.
We, kwani mnamjua? Wewe
we ni nini?
Kwani mnamjua?
unasema nini?
Gikonyo.
Unasema nini?
Huyu
Mutire mwatigori mwa gĩcagi. Ni nini unasema?
huyu ni Jane, huyu ni Jane huyu.
Bibi ni nani? Bibi. Gikonyo witũ bibi ni nani?
Huyu ni Jane huyu alikuwa anaolewa na Ng'ang'a.
Huyu.
Mgani?
Huyu.
Eh?
Huyu ni yule alikuwa anaolewa na Bibi yangu huyo.
He he Gikonyo. Haujui huyu ni mtoto wako Gikonyo?
Ni wenyu. Ati nini?
Haujui huyu ni mtoto
Woo!
Kwenu.
Agoira!
Kwani nini inaendelea?
Woo! Woo! Bwana yetu.
Gikonyo? Unaweza chukua mtoto na huyu mtoto kwa utakuwaje sasa hapa?
Woo! Bwana yetu, oi saidia.
Kiboma sasa hatuwagi.
Oi saidia Bwana yetu.
Unajua kuna kitu sielewi hapa. Nini inaendelea?
Hii ni makosa.
Oi, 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 oi.
Huyu ametubidi huyu mtoto ni wa
Wewe, mae,
Daktari.
Ng'ang'a wetu yule ako ng'ang'o.
mae.
Daktari.
Bwana yetu, Bwana yetu, tusaidieni, tusaidieni Bwana yetu.
Huyu ni mtoto wa Ng'ang'a huyu. Gikonyo umetuaibisha.
Hey, Bwana yetu.
Nini? Sasa unajua hata mimi sijui nini inaendelea
Gikonyo
Bwana yetu, Bwana
hapa.
huyu ni mtoto wa Ng'ang'a.
yetu,
Shida iko wapi?
Jane.
Bwana yetu,
Nasikia hata
Jane huyu si ni bibi yule alikuwa
Bwana yetu, oi.
aliolewa huyu ati aliolewa
anataka kuolewa na Ng'ang'a huyu.
Hey, Mungu tusaidie Bwana yetu.
na Gikonyo.
Bwana yetu, Bwana yetu, Bwana yetu.
Alikuwa anataka kuolewa na ule Ng'ang'a wetu.
Hey,
Huyu sasa sijui
Kwa hivyo
Bwana yetu,
huyu ni nani.
mnamaanisha
Bwana yetu, Bwana yetu.
Huyu alikuwa anataka kuolewa na Ng'ang'a wetu huyu.
Oh.
Zamani na akaenda Ng'ang'a ni ndugu yetu
Ng'ang'a ndio mgani? Ng'ang'a ndio nani?
Bwana yetu,
yule ako ng'ambo.
Na ako ng'ambo.
Na alikuwa ameacha mtoto mdogo.
Bwana yetu.
Sasa vile
Nasikia ati ndio huyu
Hey,
tumemuona huyu mtoto
Sasa
si hata akufe,
tumeona
mtoto ndio mtoto ule aliolewa na ule brother yetu Gikonyo.
wacha akufe, ametuletea shida. Wacha akufe, ametuletea shida.
Ati aliolewa na ule brother yetu Gikonyo.
Gikonyo.
Akufe, ametuletea shida.
Sasa hii sijui ni maombi ama tutaenda kwa
Akufe.
mnamaanisha kwamba
Mtafutie maji, mtafutie maji, mtafutie maji.
Wacheni, wacha akufe, ametuletea shida kwa baba yetu.
Gikonyo umetuaibisha kabisa kabisa.
Wacha asikufe, asikufe.
Wacha akufe, wacha akufe.
Wacha tu juu
Sasa hii
wacha asikufe.
Ile shida tumepitia juu huyu msichana wako.
hata tulikuwa tunataka kutulia suluhisho, lakini sasa sijui kama tutapata suluhisho hapa.
Wacha akufe, wacha akufe, wacha akufe.
Gikonyo umefanya mambo
Tafutie hii maji.
Gikonyo umefanya hii,
Mweke kwa kiti, mweke kwa kiti.
Usimpe, wacha
umefanya hii.
Aki ona,
akufe.
Jane,
Apewi maji, wacha akufe.
mkalishe kwa kiti, mkalishe kwa kiti tafadhali. Mkalishe kwa kiti.
Jane Muria.
Apewi maji,
Gikonyo unaweza fanya hivyo?
Mkalishe hapo kwa kiti.
hakunywi maji yetu, wacha akufe.
Mtoto wako Gikonyo.
Mpe maji ya kunywa.
Ni ya nini? Wacha akufe,
We
Mpatie maji. Aki tafadhali, tafadhali mpatie maji tafadhali.
apewi, akufe, akufe.
Daktari.
Jane mliachana
Ile uchungu,
Aki tafadhali naomba
na Ng'ang'a.
wacha
Jane
mpatie maji
ile
mliachana na Ng'ang'a
tafadhali.
uchungu umetupitishia, Wacha akufe.
na ama namna gani?
Patia maji.
Akufe, hajaleta account zetu bado.
Unaniuliza simu nipe maji.
Account bado hajarudisha.
Na ule brother yetu Ng'ang'a.
Pate nafuu.
Hii ni ya mzee, hebu
Hii ni maneno gani hii sasa?
Akunywe kidogo.
Si tuitie gari.
Akitaka kukufa akufe.
Si tuitie gari.
Eh?
Masai.
Akitaka kukufa akufe.
Tusaidie wewe.
Ile shida tumepitia kwa hii baba ni
Si ati msichana ako na shida kubwa.
Tumevumilia ya kutosha wewe mama na msichana wako.
Si ati ni shida kubwa.
Hebu kunywa maji.
Umetusumbua sana. Mzee na wewe umeona yenye inaendelea.
Gari nipeleke mtoto wangu
Umeona mzee yenye inaendelea.
Hata haelewi ni nini inaendelea huyu.
Umeona hata wewe achana hii maji.
Ndio ulioa.
Sikuwa najua ni msichana wa ndugu yangu.
Wewe unasikia huyu msichana ni wako huyu?
Msichana wako.
Sasa hii Hii ndio inafanya na fenti mara mbili.
Sikuwa najua.
Aibu, aibu, aibu ya nini mzee?
Msichana wa
Aibu ya nini?
Mambo iko hapa na sielewi vizuri, wacha tukae
Hata mimi mwenyewe kweli daktari.
Akitaka kukufa akufe. Tumepitia juu ya huyu msichana. Wacha akufe.
Haiwezi wezekana.
Wacha akufe.
Juu sasa hawezi saa mtoto.
Wacha tukae chini tuelewane.
Sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni daktari. Tusikilizeni daktari.
Tuongee na huyu
Aibu tupu mzee umetuletea hapa. Hii ndio nini?
Niliwaambia tena msikiangi.
Sikuwa najua ni tulikutana na yeye.
Tujulisha
Na tukapendana.
Unajua hiyo yote itaenda na unaniita. Sasa ona mtoto wangu ako karibu kukufa.
Wacha akufe.
Sasa
Wacha akufe, wacha akufe. Ametupitishia.
Lazima hii mimba itolewe.
Wacha akufe.
Sasa unajua mnapatia daktari hard time ile kitu daktari amerequest. Mimi mwenyewe sielewi, daktari hajielewi kitu yote ambayo imeendelea hapa. Tungefanya hivi, daktari amesema
Mwana ni waku.
Hakuna mtu
Mtoto ni wako. Ona ile aibu umetuletea saa hii.
Wewe mama, hakuna mtu anakufa.
Mtoto ni wako.
Ndio mumwelezee sasa kwa kina. Unajua sisi tuna is just was like we are making noise. Tukae chini at least ndio mwelezee daktari. Hata mimi nataka kujua. Nyinyi mmesikia tu, oh, sijui mtoto sijui wa nani, sijui mtoto wa nani. Hata mimi nataka kuelewa nini inaendelea. Ndio daktari amesema kwamba tukae chini ndio mwelezee daktari shida iko wapi, ndio tujue napata solution namna gani ama namna gani wazee jamani. At least tungekaa chini, tungeti chini pole.
Tukae chini tafadhali. Tunaona mzee Gikonyo pia hajui chochote. Kila mtu ako kwa kisa hapa, mimi tu ndio najua, na hawa sasa naona pia wameingia kwa ile mambo nilikuwa nazungumza Masai.
Yes.
Mzee, keti tu.
Yes, mngesonga hivi kidogo. Songa hivi kidogo. At least najua msichana afiki
Mama, kaa chini tafadhali. Kaa tu chini. Tuelewane mahali hapa, hakuna neno itaharibika hapa. Tunatengeneza tu maneno.
Tulieni msichana pale hapa, daktari ako area. Hata usikuwe na wasiwasi, hakuna kitu mbaya itapania msichana.
Najua niko na mtoto mmoja. Mmoja tu.
I know mama, usikuwe na wasiwasi na hiyo. Daktari, daktari, mimi nafikiria kwamba ungekalia pande hii hapa.
Unapenda kuniweka kwa shida.
Alafu sasa ndio tuweze kuzungumza hapo.
Sasa wazee wenzangu, mnajua huyu Mama Jane?
Huyu tunamjua. Wakati brother yetu alikuwa anaenda huko ng'ambo, kuna msichana alikuwa anataka kuoa na alikuwa amemwacha na mtoto mdogo, na vile tumemuona tumemuelewa hiyo sura, tukaona ni yeye, na tumefahamu huyo bibi tumemuona ni yeye. Sasa kwa hivyo tumeona ni makosa, bwana yetu ametuaibisha, amechukua sa mtoto wake, huyo ni baba yake, na ni makosa kubwa sana.
Gikonyo, we ndio unaambiwa. Wewe unaoa mtu ya familia kabisa.
Sikuwa najua.
Mtoto wake mwenyewe wa damu.
Sikuwa najua hii ni mtoto wangu. Sababu mtoto wa ndugu yangu ni kama wangu.
Sasa hii tutatolewa na nani hii?
Mama, sijui kama mnakumbuka nikiwaambia hapo juzi, huyo mtoto atasaliwa na watalea, mkaniona mbaya. Oh, ni Mama Karemi. Mama Karemi, wewe ndio nauliza hiyo swali. Nilikwambia mtoto atasaliwa na hawatalea. Wewe unaweza
Jua tu venye utanisaidia huyu mtoto wangu abaki. Niko na mtoto mmoja na sasa mnataka akufe.
Mtoto ataweza kufa mama.
Hawezi kufa, ni ile makosa sasa tumeingia kwa ile makosa. Mzee, naona sasa hiyo makosa yamefanyika.
Hii ni makosa kubwa sana imefanyika na Gikonyo.
Mimba ya mtoto
Juu sasa hakuwa anaongea reality ama ukweli ile ilikuwa, lakini sasa hii maneno ya Gikonyo ndio tunataka tujue vile waliasana na vile wamefikisana na huyu msichana. Juu sasa huyu wewe unasema huu kuwa unaelewa Na huyu unajua hata huyu Jane alikuwa anaolewa na Ng'ang'a, brother yule yetu. Sasa huyo brother yetu yule alienda na akaenda.
Walikosana, hakuna ndoa hapo.
Walikosana na kama alifuja hiyo ndoa. Sasa huyu msichana wewe kwa vile wewe hutaki kujua na wewe ndio mkubwa wetu, wewe ndio unafaa tukufuata, lakini sasa
Kwa kiboma yetu, yani kwa boma yetu hatuwezi saa mtoto wa bwana ya brother yetu. Kwa hivyo tunaamua huyo mtoto atatolewa, kwa sababu kwa kiboma hatuwezi kubali mtoto azaliwe na brother yake, juu huyo ni baba yake, na itakuwa ni laana kubwa sana.
Ndani wa boma
Hiyo ni laana kubwa sana, na hatuwezi kubali juu itaharibika, ituharibiwe na ikuwe laana.
ni laana kubwa sana.
Sasa hatuwezi kubali, lazima tutolee huyo mtoto, ajue vile atatolewa.
Lakini si mnajua hata mbele ya serikali wakijua kwamba umetoa mimba unajua ni makosa unless mupewe idhini kutoka kwa yes.
Masai, aki siwezi nayo. Siwezi mtoto wa familia. Siwezi.
Msichana anasema anataka kulea mtoto.
Ma, siwezi. Siwezi, siwezi weka.
Unaona?
Anasema hawezi lea hiyo mimba.
Anakataa hawezi lea. Haya, mzee Gikonyo,
Hakuna mtoto wataona.
mzee mwenyewe, mzee wa boma, mzee ni first born wenu, lakini saa hii ako chini yenu.
Ni
Juu ni mzee mwenye amepotea.
Ni sasa
Saa hii amepotea.
Wazee niliongea juzi mahali hata watu wakanisikiza. Kuna ugonjwa inashika wazee siku hizi, mzee anafika kama huyu, anaanza kuoa. Hata kama anaoa rika yake, lakini ni
Makosa.
makosa
kusambaratisha mali. Unajua mali yake yote iko kwa jina ya huyu msichana.
ndio ametolewa,
Anataka kuacha mabibi zake first lady mwenye ametafuta hii mali na mzee ako zero.
na hiyo ni makosa.
Na hiyo ni makosa kubwa sana.
Anapeki msichana mdogo kama huyu sukari ndiye akunywe chai. Naona hiyo ni maisha gani hiyo?
Hiyo sio maisha mzuri juu sasa ni kurudisha boma na nyuma na kuiweka mambo ingine haieleweki. Juu sasa kama huyu msichana huyu Gachungwa alioa, sasa kama ni yeye alichukua mali yake yote, hiyo sasa ni mambo itakuwa gumu na ni mambo tunataka ikaliwe chini isuluhishiwe.
Ni mambo inafanyika, si Gikonyo peke yake.
Yeah.
Hii mambo inasunguka, hata juzi nimekuwa Kutus. Kesi kama hii hii hii.
Hii mambo.
Unajua ikifanyika
Unatafuta mali na mke wako, inafika umri fulani, unaruka, unaanza kupeana mali mahali pengine.
Sasa daktari, hizo stori zote ni za nini?
Unaona?
So daktari,
Tumalize tuende.
nafikiria aje sababu wasee hao wasee wameamua kwamba hiyo mimba lazima itolewe. So kwa upande wako wewe unaona isita ni inaruhusiwa kutolewa ama ufanye namna gani?
Hapana, hakuna mimba inatolewa hapo.
Daktari, mi siwezi.
Mimba itolewi.
Ah, siwezi.
Abortion saa hii hairuhusiwi kabisa, inaweza uwe msichana na ikuwe kesi kubwa, hata nyinyi mjipate kwa sheria ambayo si mzuri. So
sasa na brother wetu Gikonyo hapa na ako na watoto wengi, ako na watoto wengine anasomesha. Sasa hiyo mambo itakuwa inaendelea namna gani? Itakuwa ikiendaje? Juu sasa unaona saa hii kama ameachilia na hiyo vile amefanyia ndani ya boma yetu, hiyo ni mambo tunafaa kuchunguza.
Mimi nitazungumza na yeye, nitazungumza na yeye na atanielewa, kwa
Hairuhusiwi kiboma.
Hata hivyo unajikuna mzee.
sababu mahali chenye mimi naona nyinyi mwezi ona, naweza kubaliana na nyinyi, lakini baadaye shida ipatikane, mseme daktari, mbona hakutuambia hiyo
Hii aibu sijui tutatoa wapi.
Daktari
Sasa unataka tufanye
mimba?
Wacha tusikie maamuzi ya daktari.
aje?
Nimeonelea tumupe muda, tumupe humble time ile peacefully, hata kama ako na stress na mama yake pale, lakini ni makosa imefanyika, lazima tukubali makosa. Ile wakirudia ndio makosa. Hii ya kwanza tunachukulia kama error.
Ndio.
Sasa hiyo mimba watalea, sio kulea, utalea mimba lakini haulei mtoto. Tutavumilia miezi 9 mama. Mama Karemi, unanisikiza? Ale mimba ajifungue, lakini huyo mtoto asinyonyeshe, asinyonyeshe mtoto. Hiyo ni kama masharti napeana, hakuna kunyonyesha. Akijifungua aita awache hospitali, Ama mtafute mtu apewe. Kuna children's home, kuna wamama wenye wametamani watoto miaka mingi, apewe na asipewe hata shilingi, ati sio kuuza, msipewe hata shilingi tafadhali. Hakuna kunyonyesha na hakuna kulipwa, mwenye mtapea ni bure. Hiyo kimila ndiye bure. Mkifanya makosa kuna kiti itawakula.
Na huyo msichana ile
Unasikianga laana imeingia kwa boma, inakujanga namna hiyo.
Na sasa huyo msichana Kama anataka kulea huyo mtoto, nini ilimdanganyilia kwa Gikonyo?
Hakuna kunyonyesha.
Na alikuwa naona Gikonyo ni mkubwa kumuliko na
Damu ni mzito kuliko maji. Unajua damu inafutana, inafutana.
Juu sasa unaona huyo msichana
Sasa ilikuwa tu yani wako kwa kisa wakujua.
Unaona hata ukiangalia mzee Gikonyo pale hata ametupa network, hata haelewi, hata ajielewi.
Brother yetu huyo Gikonyo, unaona akiwa na msichana huyu, hata huyo msichana anaweza shindwa, we daktari, nini ilimdanganyilia kuwa wa nini ilimdanganyilia?
Hata mimi nilishtuka mzee wangu. Mimi ni mwanzo nilifikiria ni amechukua huyu mama, kumbe ni mtoto huyu ni kama mchukuu ya Gikonyo.
So jamani, mi nafikiria kwamba mwenye venye mambo yameenda hapa na hii kitu unajua ulikuwa ukiangalia pale kwa comment ulikuwa unasemanga, "Oh, Karemi anafanana na mzee sijui namna gani," na ndio kweli amekuja imejulikana jamani.
Huyu ni mjukuu wa Gikonyo huyu.
Wenye walikuwa wanasema, "Oh, Karemi anaweza kuwa ni mtoto ya mzee," ndio imejulikana. Karemi kwa kweli, kusema ukweli, imejulikana kwamba ni mtoto ya mzee Gikonyo.
Uko nginya ni kuhuruka ndũigua tata.
Sasa hapo mambo yamechemuka na daktari amesema kwamba hiyo mimba haifai kutolewa. The only thing watafanya ni Karemi alee mimba, akishazaa mtoto au aidha aache hospitalini ama apeane kwa children's home, lakini mtoto akikuja kwa boma, boma inasambaratika. Jamani, mimi nashukuru sana kwa muda wenu na naendelea kuwafuatilia kila kitu ambayo inafanyika hapa, na nitakuwa nawaletea every update ambayo inafanyika. Na mimi sina mambo mingi, wacha tuone ile itafanyika next. Lazima nikuje niwapee taarifa, alafu tuone what next. Jamani, mimi nawapenda sana, shukran, till next time.